Na Steve Kanyanya, aspirant MP Buuri. Wacha aje awasalimie. Asante sana. Makofi yake.
Chico Chicks once again. Ah.
Western Production.
Ameshindwa na barabara ya kwake, ni ya kwetu atatujengea.
Bwana Yesu asifiwe. Niitikie salamu ni saburi. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Mimi kama kuna siku nilikuwa nangojea kwa hii maisha ni ya kukutana na Kanyari. Unajua jina yangu na yako zinafanana. Sasa watu wananiitanga Kanyari huko, nawaambia hapana, Kanyari ni mhubiri na mimi nilishindwa kuhubiri. Sasa so thank you so much Prophet Kanyari kwa hii nafasi. Mimi the reason watu wananiitanga Kanyari kwangu ni kwa sababu I am very real na maisha. Mimi mambo na faking sijui, nasukumanga vyenye ilivyo. Nikipanda juu kikiumana, nikishuka naanza upya, napanda tena. Kikiumana naanza tena upya. Sasa I think hapo ndio roho na yangu na wewe zikaingiana, nikasema siku moja nitatembea kwa kanisa ya Kanyari ya Salvation, na leo ndio maana nimefika. Kuna kijana nimekuwa nikisukuma hapa, tumetoka na yeye nyumbani pamoja, the same area, anaitwa Mjukuu. Kutoka kwa kina Mjukuu kwenda kwetu unatembea miguu, kwenda kwangu unarusha mawe inaanguka kwa kina Mjukuu. Nikamwambia utanipeleka kwa Kanyari, na usiponipeleka kwa Kanyari utahama. Sasa na yeye akaniambia Sunday hii inakuja, hata kama uko na mikutano inakaa aje, uachane na hiyo kwanza. Nimeongea na prophet na amesema ukuje utembee kanisani. Mimi kuna kitu imenifurahisha prophet, ile kazi unafanya. Na wacha nikwambie, ile kanisa nilikuwa ya kwanza leo niliambia watu kuwa na kitu in Kiswahili sijui inaitwa aje, maksudi. Maksudi. Intention. Kama hauna intention yoyote, hata Mungu usimtafute. Kuwa na intention, Mungu utapata. Kuwa na intention, utasaidika. Lakini kama umenyamaza tu, you are not intentional. Uko tu for the sake of it, utaumia sana hii Kenya. Kwanza hii Kenya hii utasukuma sana. So be intentional. Na Mungu naye amewabariki, mko na pastor anawasikiza. Hii kazi yote umefanya hapa Kanyari, unajua uongozi si hata kura. Sasa kuna mtu ameninong'onezea akaniambia ati ni MCA. Nikamwambia MCA ama governor. Sasa anataka kiti ya MCA ama ni governor? Mnampea gani? Yeah? Sasa kama tuna fulandi na maji, Kanyari ndiye anatutolea Nairobi surely. Alafu anaomba kiti ya MCA, hata wewe Kanyari fikiria bwana. Hiyo kitu ni ndogo sana kwako. Si hiyo ni ukweli? Hiyo kitu ni ndogo sana. Hata kama unataka kuanza ukipanda polepole, wewe anza huko juu, tutajua venye tutafanya ukiwa huko. Si hiyo ni sawa sawa kanisa? Kwa sababu ile kazi nimeona hapa, niko na foundation Kanyari inaitwa The Kanyanya Foundation. Sasa hizi niko na watoto 117 wenye ninasomesha. Lakini saa zingine shinda zinakuwa mingi, unashindwa utafanya namna gani. Mpaka inabidi mahali, kwa sababu Mungu amenisaidia ile kampuni nafanyia. I do consultancy ya biashara. That's what I do. Anything to do with business development, project development and management. That's what I do. Na mimi kando na kukujua kama pastor, wewe najua ni mtu wa biashara. Kuna mahali biashara yako imepitia kwa macho yangu mahali nitakwambia hiyo sio na microphone hawa wasijue. Hiyo kuna mahali ilipitia na nikaiona na nikaambia mjukuu, nikamwambia huyu mtu kwa sababu ako na maono kando na uongozi. Hauwezi kuwa na uongozi wa kanisa peke yake, uongozi wa siasa peke yake, kama hata uonyeshi watu vyenye ya kwenda kutega hizo mayai ndio sisaane. Na hiyo ndio uzuri. Nilisikia ukisema hutaki sandaka, hata kama nimekuja na kidogo, nitaacha upeleke mahali unataka hata kama ni kidogo. Lakini uzuri wako hata ukisimama, Kuna mama mmoja nilitoka kanisa la Sunday Kanyari nikimaliza. Akakuja akaniambia mimi ni nabii na nimeonyeshwa na Mungu unaenda mbali. Nikamwangalia hivi tu sasa, wewe, mimi naenda mbali already niko mbali. Na wewe utafika saa ngapi wakati unani? Yaani vyenye anakaa na ananihubiria vyenye nitaenda mbali inanifanya ni mdoubt vitu zile anasema. Tunaelewa? So Kanyari wakati anasema unaenda mbali, hata ukimwangalia si yako mbali. Umeona hiyo nyumba wewe? Umeiona? Ama ulikuwa umefunga macho? Ama uko na ile roho mbaya ya utaki watu wakue wazuri? Hiyo nyumba nimeiangalia Kanyari, nikaangalia yenye ninajenga, nikawa woi, na mimi ni kiti MP ninatafuta. Na wewe unatafuta MCA na umejenga nyumba mzuri kama hiyo. Mungu akubariki sana, endelea kutumikia wananchi na Mungu naye ataendelea kukupanua, na usisumbuliwe na hii maneno ya Kenya hapa. Hii inakujanga na inapita. Hii sijui one term, two term, inakuja ipite na ituache hapa duniani. Ile kitu inapeleka watu mbinguni, nikwambie tu kweli. Na mahali nilisoma na ikanisaidia kwa Biblia, mahali imesema do not judge. Hiyo ndio inanipeleka mbinguni. Mimi sipelekwi na hizo vitu zingine, mimi napeleka do not judge. Najua wakati nilisoma story ya aka karembo kanaitwa Naipei, I felt very bad. In fact hata niliposti kwa Facebook wakati watu walikuwa wanakurushia mawe. Nikasema let me tell you, until upitie kwa shinda ikusukume kwa kona, ndio utaelewa what it means. Na utaacha kujudge watu na kuwalaani. Kwanza wewe mwenye unalaani, wewe ndio umelaaniwa. That's what I said. Na Naipei unaenda mbali. Na Mungu naye, you know, Bible says, Kanyari, mimi si mhubiri. Wakati Mungu alikuwa anataka kutuma wana wa Israeli, sijui ni Jericho, alituma wanaume wawili. Na God alikuwa very intentional, akawatuma kwa malaya walale huko. Kwa sababu Mungu naye alikuwa anajua watu hawatawauliza kwa sababu wako kwa biashara. Hiyo ndio ilikuwa akili ya Mungu. Alikuwa anajua watu watajaji waseme wako kwa nini? Kwa biashara. Lakini huyo malaya ndiye alisaidia wana wa Israeli. Na wewe uko hapo tu, sijui, anakaa, sijui anafanya. Aka hapo. Na mbingu utaionea view sasa. Shetani ashindwe. So I want to encourage you, proceed. Na wewe mahali Mungu amekufikisha, enda mbele. Mambo ya kuangalia nyuma, usifikirie hiyo opportunity inaweza kuja tena. Udhubutu hiyo kitu unakufa kabisa. So mahali Mungu amekufikisha, we songa ukienda mbele, na hakuna mahali utapatana na shinda tena kwa maisha yako. So mimi sina mengi, nimetoka Meru, mahali kunaitwa Buuri constituency. Mimi ndiye acting member of parliament huko. Nimesema ningoje kuja nikusalimie, na kwa sababu niko na function very, very soon, nataka ukue rafiki yangu, ukuje nyumbani, watu wajue najua Kanyari. Si ni ukweli? Na ukiweza kubeba wengine, niona uko na basi, niweke mafuta uwalete, tukuje ushinde huko Meru, tukue marafiki wa Meru, na wale watataka kukuja nao wakuje wakutembelea. I wish you the best my brother. Hii kiti ni ndogo sana, wewe hata ushaingia. Tungekuwa tunafikiria basi mambo ya 2032 juu 2027 umemaliza. Sikukuja peke yangu, niko na mtu hapa ameshinda. Alisikia nasema naenda kwa Kanyari, nikiambia watu, akasema tafadhali mimi nipeleke nimsalimie tu. Achana hata na huyu. Huyu ni PA wangu. She is a lady from Meru. A lady from Meru. Alitoka all the way ndiye akuja asalimia Kanyari na mkono. So ni rafiki yangu sana, na unaona wanafanana na mjukuu eh? Si unaona? Sasa sijui. Nataka kusalimia watu.
Habari yenu? Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Christine Makena kutoka Buuri, na nimefurahia leo kufika kwa kanisa ya Kanyari, nimehudumia na nimefurahia.
Asante sana.
Jua nimesema ni vizuri niseme nitangaze, nisiwekelewe ni bibi. Niko na bibi yako nyumbani na watoto. Huyu ni rafiki na tunafanya naye biashara. Nitakutafuta kando na kanisa, tuketi tupanga maneno mbili tatu. I consult for Devki. You know Devki very well. That is one of the companies that I consult for. And most of the project here in Kenya, zile kubwa kubwa zingine unaziona zikifanyika, nafanya kitu inaitwa joint venture, PPP na propose. Kama uko na maneno nataka kufanya kama hii yako unafanya, tuketi tuandike proposal, tutafute pesa kidogo. Naenda UK May kutafuta pesa, I think tukikuja nazo nitaleta fungu la 5 si 10.
Ndiyo at least uendelee kuniombea. Asante sana, roho yangu inakupenda, tazidi kukupenda na nitazidi kukuja hapa, so nitakuwa na keti huko. Mimi viti za mbele sipendi sana, napendanga kuketi huko ndio nione maneno yenye inaendelea. Mungu awabariki sana na nimewapenda pia, muniombee, na kama kuna Wameru wako hapa, muwasalimie na Kimeru mugeni, na Mungu awabariki. Na kuna mzee, sorry, nimemwambia niko hapa, nimeenda kanisa ya Kanyari, alikuwa uko wapi? Si tuko Murang'a leo, uko wapi? Sasa sijui, akaniambia salimia Kanyari na umwambie nitakuja kwa kanisa yake hata kama hataki kunisalimia siku hizi, sijui mmefanyana nini.
Mugani?
Rigathi Gachagua ameniambia nikusalimie sana na mtafutane.
Asante.
Asante sana.
Asante. Bahasha nimepewa. Asante sana mheshimiwa. Asante. Asante. Asante sana Mheshimiwa Kanyanya. God bless you so much. Ameniambia nimesalimiwa na Rigathi Gachagua. Na unajua vile napelekaga Rigathi mbio hapa kwa madhabahu. Maka juzi watu walinipigia simu wananiambia, "Pastor, wacha usiende sana hivyo." Lakini tuongea na yeye. Asante mheshimiwa kwa kunitembelea, na mjukuu asante kwa kuleta mheshimiwa.